Wa Mungu, karibu sana na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka amina yako kubwa kwa sababu itanibariki. Bwana Yesu asifiwe. Ambia aliye karibu yako hatujakuja kwa mafunzo ya kijeshi. Nataka tabasamu lako. Si mwambie. Mwambie hatujakuja kwa mafunzo ya kijeshi, nataka tabasamu lako. Kuna watu wanaingia kanisani wanajifanya very serious, hawataki kucheka, wanazidia Roho Mtakatifu kuwa serious. Wanasahau ya kwamba kumsalimia aliye karibu yake ni tendo la Roho Mtakatifu. Simama kumbatia aliye karibu yako, mwambie nahitaji tabasamu lako. Simama mwambie acha kuninunia, nataka unisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ya kwamba nimekuwa sababu ya kutabasamu. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema sana. Kabla sijafika mbali, nimekuja na ndugu yangu ambaye mnamjua, maana alikuwa hapa hivi karibuni. Ni mtumishi wa Mungu Heri Junior ambaye Bwana anampenda, na leo alitaka kufika tena kwenu. Nitamsihi tu asimame na kupongeza kwa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa mchana wa leo kwa sababu amekuwa mwema kwa maisha yangu ya siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ananijali, amesababisha nifike hapa muda mrefu, bado sijafika hapa. Fikiri ya kwamba kufika hapa si mpango wangu, lakini ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kiongozi wa ibada alisema ya kwamba amepata karatasi moja, na mimi nilitaka niwe wa pili niseme ya kwamba Mungu amekuwa mwema, hata kama nimekuja leo nimeacha mtoto mdogo ambaye amezaliwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Amenipa mara ya kwanza nikapata jina la mtoto ambaye ni Aksanti, kwa sababu Bwana asingelinipa na asingelifanya, labda ningelikuwa sina mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kumpatia jina la Aksanti ni kwa sababu ninajua mahali ametoka. Labda wewe umeokota, lakini mimi sijaokota. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe lakini mimi sijanyang'anya. Nilipewa kwa upendo wa Mungu, ndio sababu nikamuita Aksanti. Nilipopata pili, kwa sababu ilikuwa ni kwa nguvu za Mungu, nikamuita Anaweza, kwa sababu isingelikuwa uwezo wa Mungu nisingeli. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopata watatu nikamuita Asifiwe, maana huyu Mungu lazima nimwambie asifiwe kwa sababu ni ambaye anapana kila kitu. Nilipopata wanne nikamuita Anastahili, maana hizo sifa ni za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopata watano, huyu wa jana nikamuita Anatenda, kwa sababu asingelitenda nisingelipata mtoto, wala nisingeliwapata hawa wasichana watano ambao Bwana amenipa na ni baraka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa yale ambayo ameyatenda, na ndio sababu nimempata mtoto ambaye jina lake ni Anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji, umenibariki kidogo, simama unisaidie.
Nataka niingie na wewe kwa jambo moja tu fupi. Nataka saidie, umekuwa baraka kwangu, lakini bado chombo changu kinakwama, sijui kwa shida gani. Nataka unisaidie tusimame kanisa. Tunaingia kwenye tenzi ya Roho kwa muda mfupi. Anasema nataka nifanane na wewe Yesu wangu, nataka nifanane na wewe moyo wangu. Nafikiri umepata. Nataka ndio. Asante. Yule aliye karibu pia akuja nisaidie, tuingie katika pendo la Mungu na kumwambia Baba utusaidie. Haraka, karibu.
Amen. Yesu. Amen. Amen.
Tukomboe muda wetu. Vyombo ninataka viende polepole, hapana kwa sauti ndefu. Nataka umati uimbe kuliko vyombo.
Yesu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Nataka tuimbe pamoja. Nataka
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Tuimbe sote. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka
nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Nataka nifanane
Tuko zaidi ya mtu mmoja, inua sauti yako na kuimba.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo
Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji anasema ya kwamba ninataka nifanane na wewe Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja na ujumbe ambao Bwana amenituma nikuambie, kwa sababu leo Wakristo wanamjua Mungu lakini hawatembei pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Wanaingia makanisani, Mungu anamwacha kwa mlango. Wanaingia kwenye mambo yao, lakini Mungu hawatembei pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilipokuwa na ujumbe huu, nilifundisha nyumbani, nikasema ya kwamba wamama wajawazito wana matatizo mbele za Mungu kwa sababu wanapokuja kuabudu Mungu wanaweka ujauzito mbele, hata wa wiki moja wanachoka. Anayeweza kuporomosha mimba ni nani? Na anayeweza kuilinda ni nani? Unakataa kupiga Shika utatetemeka. Akikushika atakutumikisha. Akikushika atafanya kile ambacho anataka. Kwa hiyo umekuwa kama posti ya mti ya stima, ni kwa sababu Mungu hayuko na wewe. Maana angekuwa na wewe, kile ambacho anataka ufanye utakifanya, si kwamba unataka. Uwepo wa Mungu ukiwa na wewe utafanya. Kwa hiyo Wakristo wa leo tunamjua Mungu, lakini uwepo umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako unatembea na nani? Mwambie rafiki wako wa karibu ni nani? Usidanganye kwa Yesu. Yesu amekuwa wa midomo lakini wa matendo hayupo. Ninataka nimwambie mchungaji, pole. Kwa hii dunia kama kuna watu ambao ni wagumu kushauria, kama kwa hii dunia kuna watu ambao ni wagumu na ukipenda usiwashauria, ni wale ambao wameingia kwenye mapenzi wapya. Ukimwambia habari ya shauri, achana na huyo kijana, ni wivu. Jeremy atakuoa kupeleke wapi? Sikwambie unipende, nishapendwa. Lakini ushauri umekuwa mgumu. Kwa hiyo wale ambao ni wenye mapenzi mapya ukiwashauria ni wivu, hawashauriki na huko kanisa. Mtu wa tatu ambaye ni mgumu kushauria ni bosi wa mpya. Mwenye pesa amezipata wa mpya, ukimshauria atakwambia ni wivu ya pesa yangu. Uko na ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo unataka uingie kwenye ndoa, ndio unaingia kwa ndoa na nani? Watu wengine wanataka waende safari, wameenda na nani? Watu wengine wanataka waingie kwenye action mbalimbali, unaenda na nani? Ndio sababu mnapofika mbele mnashindwa, mnaanza kulaumu Mungu ya kwamba amewaacha, Mungu amewatupa. Ni kwa sababu mbele uondoke, uliondoka mwenyewe. Ambia mwenzako usiondoke mwenyewe. Katika urafiki wako usifanye urafiki pasipo Mungu. Nani kijana yuko hapa anataka kuoa? Samahani kijana ambaye yuko hapa anatafuta kuoa ama kuolewa? Mnaogopa? Hey. Basi kesho usibarikie ndoa hapa. Si wanakataa? Hakuna. Nimeuliza nani anataka kuoa? Nani anataka kuolewa? Hawako. Usiseme njoo huyu. Yeye hajamaliza. Nani anataka kuoa? Ngoja nikuulize, rafiki yako Mungu anamjua? Uliwahi kupelekea Mungu kesi ya kuoa? Bado. Lakini mpaka unapenda, mpaka mchungaji hajui, mpaka baba hajui, kanisa halijui, unabebana na mwanamke mwenye hana Mungu, unampeleka wapi? Kesho utalia waanze kusema kwamba kanisa, kanisa, hapana. Ndio sababu mimi ninakataa, kwa sababu siwezi kubarikia ndoa ambayo haina Mungu. Mungu akiwa ndani nitabariki, Mungu asipokuwepo sitabariki. Maana kesho utakapochoka utabebesha gari Pastor Jerry. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na Mungu kwenye mambo yako. Kama unataka kuoa ni vizuri, kama unataka kuolewa ni vizuri, lakini je, mpango wako Mungu anaujua? Haleluya. Waimbaji tunaimba bila uwepo wa Mungu, na ndio sababu mnakuja hapa mnasifu kimwili, bado nyinyi wenyewe nyimbo zenu haziwaguse. Sasa mnataka kutingizika na hamjatingizika. Labda inawezekana hii shati kwako haina kilo. Amani mchungaji. Inawezekana kwako hii shati ya huyu baba haina kilo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mnafanyaje? Kuimba pasipo Mungu. Kwa vijana kanisani tunakuja pasipo Mungu. Hata nikwambie, labda ni walevi wa leo. Hata jamaa, hata zamani, niseme kwa miaka yangu ya utoto, sijawahi kuona mwenda wazimu. Mwenda wazimu akifika kanisani amenyenyekea. Unaona kichwa chake hakiko, lakini ananyenyekea kwa sababu anajua nimefika mahali ambapo sina mamlaka. Sijawahi kuona mlevi anaingia kanisani na kofia. Sijawahi kuona mvuta bangi anaingia kanisani na tumbako yake. Lakini Wakristo leo mnajifanya mmeokoka, unaingia kanisani mifuko, mikono inavimba, unadunda, unadundia nani? Haleluya. Haleluya. Mungu angelikuwa na wewe, ungenyenyekea ukiona unapofika wapi? Tofautisha baa, tofautisha hoteli na nyumba ya Mungu. Tofautisha nyumba ya Mungu na utofautishe saluni ya mama yako. Haleluya. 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 Labda utasema papa anakuja kila siku. Inawezekana utanisikia kama miaka iliyopita, lakini mwalimu wa kweli hawezi kumaliza somo yake wala kuianza bila revision. Nitakufanyia revision hata kama utasema nimezoea kusema. Mama, unakuja kanisani sijui na misketi ambayo sijui mzee, nisaidie. Bado unakuja kanisani kwa kiti cha mbele, unakaa vimepanda vinafika hapa. Uwe mke wa mchungaji, uwe sijui mtoto wa mchungaji, wewe ni pepo malaya. Toka mbele za watu uende kwako, uvae vizuri, maana hii ni nyumba ya Bwana, sio mahali pa show. Usingelikumbwa na roho ya kimalaya, usingelikuja uchi, kwa sababu roho wa malaya yuko ndani yako. Ndio sababu unaonesha mapaja ya miguu yako, maana uwepo wa Mungu ungelikuwa na wewe, ungekufunza jinsi ya kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi na watakatifu ambao wamebarikiwa ni kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Watu waliofanikiwa kimwili na kiroho ni kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Matatizo mengine tunakutana nayo ni kwa sababu Mungu hayupo na sisi, ameondoka kitambo. Tunapambana, tumekuwa na hiyo strategy moja, ni kama wachakaji hawajaleta mlango hapo. Tumekuwa na hiyo hali moja, mtu anakuja kanisani au nyumbani kwake, hauna Mungu, nakwambia hauna. Maana kuna tofauti ya maombi ya kulala na maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaingia kitandani, amevua mavazi, mama anatia kitenge hapa, amekwisha kuingia kitandani, mume wake yuko karibu, samahani, mkono wa mume umemgusa. Baadaye anaanza, Baba, katika jina la Yesu, huko Mungu unaweza kila kitu. Uko sawa? Hello? Wamama, alo, uko sawa? Haya ni maombi. Baba, katika jina la Yesu unaweza utulinde usiku wa leo, watoto wangu, mume wangu, mkono wa mume umekugusa. Baadaye unasinzia saa 11 ya asubuhi. Amen. Maombi ya vita yanajifanana. Wengine wanaume wamevaa taulo tayari wamefunga, Yesu asifiwe. Jiandae kuomba kwa sababu najua ya kwamba ni vita. Acha nikwambie, kuingia kitandani usiku na unaamka asubuhi ni vita vikubwa umepitia, lakini tunadharau. Somaji nisaidie. Somaji nisaidie. Kitabu cha Kutoka. Kutoka 33. Soma na sauti. 33 13 15.
33, 15, Biblia inasema
Ndiyo.
kuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako,
Sasa nakuomba. Sikia. Baba, kama nakuomba, ikiwa nimepata neema, ikiwa nimepata neema machoni pako. Ndiyo.
nipate neema mbele zako.
Nipate neema mbele zako.
Samahani, nirudie nyuma.
Ndiyo.
Unionyeshe njia zako,
Musa anasema unionyeshe njia zako. Yeye anamwambia Mungu, nionyeshe njia zako
nipate kujua, ili nipate neema mbele zako.
nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Kwa hiyo kupata mema ni kwamba uliongozwa na Mungu. Pasipo mema hauwezi ukatoboa. Watu wengi tuna matatizo kwa sababu njia za Mungu tumezipita kando.
Ndio.
Ndio.
Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ni la watu wako.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja na wewe.
Akasema, Bwana akasema uso wangu utakwenda na wewe. Bwana akamkubalia ya kwamba kila utakapokwenda uso wangu utakwenda na wewe.
Haleluya.
Ndio.
Nami nitakupa raha.
Hey, nami nitakupa, sema na sauti, nitakupa
Raha. Raha.
raha yako imepotelea wapi? Furaha yako imepotelea wapi? Endelea.
Naye akamwambia,
Hey, huyo aliyekuwa akiomba alipopata sauti ya kwamba uso wangu utatembea na wewe, akamwambia tena nini?
uso wako usipokwenda pamoja nami,
Uso wako usipokwenda pamoja nami,
usinichukue kutoka hapa. Amen.
kama uso wako usipoenda pamoja nami, usinichukue kutoka hapa. Je ne vais nulle part si ta présence n'est pas avec moi.
Sitaenda mahali kama uwepo wako hauko pamoja na mimi.
Sitaenda mahali kama usipokuwa pamoja na mimi.
Haleluya.
Wewe umeondoka umeenda.
Amen.
Wewe umeondoka umeenda pasipo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wako wa safari umemwacha nyuma, umemwacha nyuma, umeondoka. Umeolewa pasipo Mungu. Umeanza kazi pasipo Mungu. Umefuga kuku pasipo Mungu. Unauza nyanya pasipo Mungu. Unaenda ofisi pasipo, watakupiga vita, utakufa. Kwa sababu uwepo wa Mungu unafungua njia. Haijalishi ya kwamba ni hivi, akikuja vinaondoka. Maana Mungu, uwepo wa Mungu ni ambulance ambayo haikutanake na jambo. Ukiingia mahali itakufikisha hospitali kwa wakati sahihi. Uso wako usipokuwa nami, uwepo wako usipokuwa nami, siondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja alitembelewa na watoto wake, msichana ametoka tao, ameenda Ushago. Alipofika akamwambia kwa furaha kubwa, alikuwa na marafiki zake wanne, walikuwa na gari.
Walikula, walikunywa, walicheza, walifanya kila kitu. Wakati wa kuondoka, mama akaenda kapakiza chakula ya ushago, alitia sombe, alitia waru. Unajua waru? Basi kama hujafika huko hutajua. Lugha ya kwenu nyumbani ni virai. Bwana tuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akaleta na mayai. Baadaye akamwambia msichana, haya mayai nikiyatia mbele yatapasuka, jitahidi, nikiyatia nyuma yatapasuka, unaweza kuyaweka karibu na wewe, mtayachunga. Mama, hakuna nafasi ya mayai, tunasongana. Wakatia nyuma, tunasema kapo. Huko nyuma sehemu ya mambuzi wakaweka mayai, wakaingia kwa gari wameshiba. Mama akamwambia mtoto, mtoto wangu uende salama, damu ya Yesu ikusindikize, uende na Mungu. Akatosha kichwa kwa gari akamwambia, mama, na wewe Mungu wako bakia naye, hakuna nafasi ya kwenda naye. Mama, bakia na Mungu wako, hatuna nafasi ya kumweka, tunajaa. Mtoto wangu hata kusumbua. Mama, bakia na Mungu wako. Mungu akatoka mbele nafasi ya VIP, akaenda akakaa nyuma pamoja na mayai, wakatembea pamoja. Walikamata muda mrefu, walipofika karibu, wanaingia mjini, wanaenda fanya Lukumba tu aingie kwake. Aligongana na gari, sijui ilitoka wapi, iligonga. Wale wasichana wengine watatu walikufa. Msichana amevunjika vibaya, wakapeleka hospitali. Walipokuja kuona kitu kichemka, mayai yalikuwa hayajapasuka, lakini watu wameumia. Muujiza ukatokea. Mungu alitembea na mayai, wanadamu wakafanya nini? Wanadamu wakafanya nini? Wakamkataa. Tusikuwe Wakristo ambao tunapenda muujiza, lakini tuwe Wakristo ambao wanampenda Mungu na wanatembea pamoja naye, kwa sababu Musa katika ombi lake hajaomba muujiza wala ishara, lakini alisema uso wako usipotembea na mimi sitaondoka. Wewe unataka kuolewa pasipo Mungu? Unataka kwenda Ulaya pasipo Mungu? Unataka kufanya biashara pasipo Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Niliomba na dada moja, mama yake amekuja nyumbani. Pasa, mtoto wangu amekuwa na ndoto zinamtisha. Ndoto gani? Mama akaanza kueleza, mtoto anakaa pale wa kiburi, kiburi, anakaa hataki kusikia mama maombi, yeye anaweza pale. Mama anaeleza tatizo, mtoto anachunga miezi miwili kufanya harusi na amepata ndoto. Baada ya kueleza nikamwambia mama, ingelikuwa heri mtoto wako asiolewe. Alitoka tu kwa sauti, mama, nisiolewe kwa nini? Mungu anabadilisha watu. Nani alikwambia unaolewa kusudi ubadilishe mwanaume? Nani alikwambia unaoa ili ubadilishe mwanamke? Ukienda sokoni kama kiatu sio size yako, achana nacho, nunua kiatu chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hii koti sio size yangu, nitaachia wenye size. Unabebana na wanaume wenye hawako wako. Unabebana na kiatu chenye kinakukula makucha, na kama sio makucha unakanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siogope nikwambia hapa kuna ndoa zingine zikibomoka mbinguni sherehe iko. Kwa sababu Mungu hajaenda na wewe kwenye hiyo sherehe. Mungu hajaenda na wewe kwenye hiyo ndoa. Mungu hajakusindikiza. Mungu hajasema nenda. Kwa hiyo kuna ndoa zingine zikibomoka mbinguni wanaingia kwenye sherehe kwa sababu ni mtoto amepotea. Yakatobanda kuja tukae pamoja. My boyfriend na Ama sio ndio? Unataka uimbe kanisa na uko na boyfriend. Unataka uambie mchungaji, mchungaji nitaimba na boyfriend. Mmefanya ndoa? Hapana. Ni boyfriend anajua kwenu? Hapana. Mama yako anamjua? Hapana. Sasa ni ndoa ya nani? Mama hajakupana, sijui babu hajakupana, sijui baba hajakupana. Umepeana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tegeza mwenzako mwambie tafuta kiatu kinachokuenea, achana na saizi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hey, baba, hata kama ni rafiki, tafuta saizi yako. Kuna marafiki wengine wajanja, wakipitia maisha wanakunyang'anya wife. Ni marafiki. Haleluya. Akasema mimi siwezi kuacha. Ndoto ilikuwa nini? Aliota yeye mwenyewe amefanya harusi. Baada ya miezi 6 mama yake na dada zake wanakuja kumtembelea. Huyu mwanaume akamuita kwa room, akamwambia sijakuoa wewe na familia yako. Sasa ambia mama yako na dada zako warudi nyumbani, siwataki. Mama nikuulize, utatoka kwa room mwambie mama, baba anasema toka hapo uende kwako? Simamisha kufukuza. Utamwacha kwa nani? Aende. Amefunga safari, ametoka mbali na amelala njia mara pili ili afike kwako. Utamwambia aende wapi na huna pesa ya hoteli? Atabaki pale. Waishafanya nini? Waisha kufukuza. Mwanaume akamwambia umenisikia? Akamwambia ndio. Akachelewa kidogo, akaingia kwa choo ya ndani, mulikuwa maji, akashota maji machafu yale ya kuoga asubuhi. Alikuja kwa mama mkwe na wawifi wote, maji mwanga. Mama akaamka na machozi, neno la pasta limekamilika. Akalia machozi. Mama akajitahidi, akaenda kutafuta nafasi ya kulala kanisani. Kanisani anaacha mkwe na mtoto wake, akarudi nyumbani. Baada ya siku mbili, pasta nakuja unisaidie kuomba na kufukuza mchana. Mbele uende, Mungu alikwambia usifanye nini? Na kuuliza yule unayempenda Mungu alisema yes. Mpaka mnapenda mnachawika, mnapenda mnakosa akili, mnapenda mnakosa vile control haiko. Acha nikwambie, l'amour n'exclut pas le contrôle. Même l'amour n'exclut pas la demande à Dieu. Hautaniambia kwa sababu nimependa sitamuuliza Mungu, wala nikipenda sitachunguza. Hapana. Ambia mwenzako kutokusikia utaumia. Tumwambie kutokusikia utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo wachungaji wanaishi migogoro na vijana kanisani. Leo wachungaji wanaishi migogoro na wamama kanisani. Leo watumishi wanaishi migogoro na waimbaji kanisani. Ushauri hawataki, wanataka kuimba. Huku unakutana mimi barabara, kifua kiko wazi, mpaka watu wengine wanafungua butoni ya shati yao, wanatembea kifua wazi. Watu wanakutana barabara. Sasa unapitia nini kwenye ulipita hapa iko watu? Wale ambao ulitamka wako watu, mimi ndio mtu peke yake. Wako tayari kuacha kuimba sababu ya tentile yao. Samahani, mzee kijana ni mwimbaji. Mtu wa kwaya akisema kwamba hii sipendi, anaacha kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya tentile tu unaacha kwaya. Sababu ya rasta kichwa unaacha kwaya. Sababu ya treni unaacha kwaya. Sababu sijui ya mfagii nguo ni mfupi, vaa nguo nzuri unaacha kwaya.
Ni kama alikuja kushukuru baadaye akaondoka. Lakini alisema ya kwamba yeye chakula chake hakichunguzwi. Anaokota ndazi wapi? Kwa barabara na anakula. Leo dunia ni mbaya. Dunia ni mbaya. Mpaka aje kwambie kuna kitu ambacho watu wakatae. Hawa ndugu zetu wa Sudani, kule shamba ni wanawake. Wanajua kufuma tira ambao wanalalia, wewe na kufunya kitambaa haujui. Tabia kiti haujui. Mpaka kila kitu utataka uende ununue, utaleta na kunyang'anya mwanaume. Wende ni mke wako mpeleke shule. J'ai appris là où on apprend à kushona. Ha? Hawataki. Ndio mwanamke kuna pepo. Mwenye hataki kujua ni pepo. Maana mtaumia kesho. Haujui kupiga chapati, you need kuolewa. Haujui kukoropa, you need kuolewa. Haujui kufula, unataka kuolewa. Mama Tiwa ndio na nguo anafulia kama hivi. Kisha uniambie kesho alete mali, nakataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumebakia umalinga tu peke yake. Tumebakia kuvaa uchi. Acha niwaambie wanaume wengine, mheshimishe wake zenu kwao, maana mivalio ya mwanaume inapandisha mwanamke heshima. Unatembea na mwanaume kwenu, mama anasema mpaka wewe ushapenda, mama anasema umeleta mwizi nyumbani. Unajua siku unafika mimi singekuja mara ya kwanza ningekupokea. Ningekufukuza. Sijui ulishusha, sijui imeenda mpaka hapa, sijui na chawa zinaanza tembea kwa tunazisoma. Hauwezi ukabarikiwa pasipo kusikia sauti ya Mungu. Hauwezi ukatoboa pasipo kusikia sauti ya Mungu. Watu wengine si lazima watabiriwe wakiwa nyumbani kwao, Mungu anazungumza nao. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wengi tuko wakimbizi. Tunataka Ulaya. Nani kwa maisha yake? Tangia iko hapa miaka 5, miaka 6. Mungu aliwahi kumzungumzia habari ya safari yake akamuonyesha. Sio mkono wako juu. Sasa utaenda wapi? Hauendi. Ni neema ya Mungu kwenda, kwa sababu chochote ambacho tunapata mwilini kinatangulia rohoni. Chochote ambacho Musa Abrahamu alipata, akaona watoto akiwa kwa maono, akaona nchi akiwa kwa maono. Wewe una nini uliona kwa maono yako? Lakini roho wa Mungu ameondoka. Mchungaji, nikuulize hapa. Wakristo, nani ana mtoto mdogo? Mtoto mdogo mwenye hajaombewa kanisani. Mtoto mdogo mwenye hajaombewa, hajapokelewa kanisani. Yuko hapa. Huyu mtoto hajaombewa kanisani, lakini anajua sherehe. Anajua lasirika. Ndio hapana? Anajua wapi lasirika. Anajua Cairo. Anajua Na ndio sababu akienda kwa masomo akili zao ni za kununua pilipili. Mtoto ananishinda, mtoto anakushinda, anakushinda namna gani? Sauti ya maombi iko juu yake. Aliwahi kuombewa? Mungu asipokuwa kwenye maisha yako, maisha yako yatakuwa matatizo. Mungu asipokuwa kwenye maisha yako, mahusiano yako yatakuwa matatizo. Mungu asipokuwa kwenye maisha yako, kazi yako itakuwa matatizo. Tumefanya pasipo Mungu, tumeamua pasipo Mungu, tunatembea pasipo Mungu. Tunapotoka mbele tunarudi, tunaanza kusema Mungu anasema nini? Hapana, anza safari na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Anza safari na Mungu wako, maliza safari na nani? Na Mungu wako. Wala hutahitaji ishara, kwa sababu ishara zitafuatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama halo. Wamama halo. DJ hilo. Movie za Kituruki, movie za Kihindi, mpaka unachelewa kulala na simu iko wapi? Simu iko wapi? Unapolala kidogo ni saa 8, mwanaume amesinzia, wewe una watch kidogo, unalota yale mapenzi ya simu. Muda wa kuomba hauna. Wakati gani katika ndoto zako Mungu atakuonekania? Wababa halo. Wababa mumehama, wababa mko? Wababa mpo? Nani anamiliki laptop? Nani anamiliki laptop? Mke wako akipata ruhusa kweli, hii laptop hawezi kuipasua. Kwa nini? Sababu ya mwanaume. Si kwamba ni ya zamani. Si kwamba ni ya zamani. Nani alikwambia kwamba laptop ni ya zamani kuliko mke wako? Lakini acha nikwambie, laptop ina wakati wake na mke wako ana wakati. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yana wakati wake nyumbani na mazungumzo na wakati wake nyumbani, mpaka wanaume wengine wanaongea. Mama yule anamwambia nataka kulala, yuko kwa simu. Saa ya mwisho kuingia kitandani ni saa ngapi? Saa 8. Mwanamke ameongoroma. Halo? Halo? Roho Mtakatifu atashuka saa ngapi aseme ni wewe? Simu ni kitu cha maana, lakini kimetunyang'anya nafasi ya Mungu. Simu ni kitu cha maana. Sikatae umiliki simu, lakini imetunyang'anya nafasi kubwa mbele za Mungu. Wala wakati wa kuomba hatuna. Ni mtoto wa pasta, inafika saa 2 tuombe, tunaanza omba, katoto njoo kale. Maombi gani? Wewe mtoto wa pasta, Bishop Jeremy, njoo ule Bishop Louis, njoo wenye wanakuwa na maombi ya moto. Lakini sasa tunaanza kuomba, katoto njoo kale. Wewe amka tulale. Tunaomba. Sasa tunamaliza kuomba, usingizi naenda, anaenda kwa TV mpaka saa 6. Kisha mchungaji ataenda kemea mapepo za wengine na anaacha ya wapi? Kemea kwanza ya kwako. Maana inakataa kufanya nini? Inakataa kuomba. Wakati wa kuomba inasinzia. Kumbe katika usingizi iko ina connect. Inaita nguvu zingine. Baada ya mwezi moja maombi ndani ya nyumba yanakatika. Sasa unaamka kwa jirani.
Uwepo wa Mungu. Nguvu za Mungu ama uwepo wa Mungu unakusaidia kutembea, unakusaidia kuwaza. Kuna mtu akitembea hapa barabarani, akitembea unasema Mungu we, hii pepo imetoka wapi? Mwanamke wa fulani anafanana pepo ruzima ruzima, amejidesinia kuonekana. Kisha nakwambia anakuja kanisani. Amekuja kanisa ya nani? Mashemasi mna kazi. Kama kuna watu wanafanya kazi kubwa ndani ya kanisa, ni kuingiza watu kwa mlango. Wa pili ni mwongozi wa ibada. Wa tatu ni mwimbaji wa sifa na maabudu. Wa nne ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule asipokuwa makini, anaingiza pepo ndani ya kanisa. Mwongozi asipokuwa makini, anashindwa kukemea pepo iende nje. Mwimbaji asipokuwa makini, anasifu kikawaida. Kapepo kanakaa. Kana enjoy ndani ya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nifanye mtihani. Mama, una namba ya simu? Simu yako inatumika? Nani simu yake inatumika? Samahani, kwenye mtihani. Nipe. Leta simu yako. Asante, baki na simu yako. Namba yako kama simu yako. Nani kuna namba yake? Haya, mpigie simu. Haraka mpigie simu. Usizimishe. Nataka nifanye kitu. Kanisani. Sinatumika kanisani. Sana kaa. Hili ni neno la Baba anaongea. Mbingu zinaongea. Mbingu zinashuhudia. Halo? Kanisani. Simu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni yako, lakini kuikontrol inakushinda mpaka inakutosha kwenye uwepo, unakimbia nje. Sauti ya Mungu inaongea, ile ambayo inakuita nje ina faida gani kuliko ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, maisha ya Kristo sio kubeba kanisa, ni details ndogo ambazo unatakiwa wewe mwenyewe uwe nazo na ukue hadi katika maisha yako na kujua kwamba pasipo Mungu sitoboe. Msomaji mwingine anisaidie nikienda kumalizia. Msomaji mwingine anisaidie. Zaburi ya 51. Zaburi ya 51:1.
Some Zaburi ya 51
51:11.
11 inasema ifuatavyo:
Ndiyo.
usinitenge na uso wako,
Huyo anasema Daudi, usinitenge na uso wako,
wala Roho yako Mtakatifu usiniondokee.
wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alijua anafanya makosa. Daudi alijua amefanya makosa, na akajua ya kwamba hapa ce qui lui reste c'est la punition de Dieu, na akajua kwamba hakuna kinachobaki, kinachobaki ni kumwadhibu. Lakini akapiga magoti akasema, Baba, Fanya kila kitu, lakini usimnyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usimnyamaze. Wakristo wengi wanaomba lakini wamenyamaziwa. Wanalalamika, wanaomba, wanaomba, lakini il y a le silence de Dieu. Wamenyamaziwa kwenye maisha yao kwa sababu walipotenda dhambi, uwepo wa Mungu uliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akasema, kama kuna kile cha kufanya juu yangu kifanye, lakini usinyamazie. Kama kuna kile cha kufanya juu yangu, kama ni adhabu, niko tayari Baba, lakini uwepo wako usiondoke kwangu. Watu wengi uwepo wa Mungu hauko, ndio sababu wanapambana wenyewe, wanajaribu wenyewe, wanapush wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu wanaingia kitandani, wanalala usiku, baada ya usiku sijui anakuja, sijui ameshikwa kwa shingo, mikono nayo imeshikwa, hawamsikii usiku, ameshikwa kidogo tu anamwachia, Yesu wewe, karibu nikufa. Nguvu za Mungu. Wanakuniga usiku, hauna sauti ya kuita, lakini uwepo wa Mungu ungelikuwa na wewe, hata kale kapepo hakangekukaribia kwa sababu kataogopa uwepo wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Ambia mwenzako, pole mwenzangu kunigwa usiku. Pole, sikulala leo. Maana yake Mungu siku yote. Nilipigwa, alinipiga, miguu imevunjika. Twende pole pole. Nguvu za Mungu hazikuwa, zingelikuwa hawangelikuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikwambie mambo haya nikienda kumaliza, kwa sababu Mungu ndiye anaweza. Unapokuwa na uwepo wa Mungu, hata kama ukikutana na changamoto yoyote hautaogopa. Ukitembea na uwepo wa Mungu huwezi kutetereka, maana uso wake utakufunika na kukulinda. Leo Wakristo wengi wanajikuta wanashambuliwa sana na maadui kwa sababu hawatembei katika uwepo wa Mungu. Biashara nyingi zinashambuliwa kwa sababu uwepo wa Mungu haupo. Ndoa nyingi na familia nyingi zimeshambuliwa kwa sababu hazina uwepo wa Mungu. Leo maadui wamepata nguvu za kutuzuru kwa sababu ya kushindwa kutembea katika uwepo wa Mungu. Leo maadui wamejipenyeza kwenye maisha yetu kwa sababu ya kushindwa kutembea katika uwepo wa Mungu. Magonjwa, njaa, umaskini, mauti, uchawi, matengano, ukosefu na kadhalika, ni kwa sababu uwepo wa Mungu umetuondokea. Kumbuka kwamba uwepo wa Mungu ni kifunguo cha kila mlango wa maisha yako, na hakuna barieri yoyote ambayo itaweza kuresist mbele ya uwepo wa Mungu. Hivyo na kuomba mpendwa, ni muhimu sana kwako, nasema ni muhimu sana kwako kutia bidii katika kutafuta uso wa Mungu na uwepo wake. Msomaji anisaidie katika Zaburi 105 mstari wake mdogo wa 4, kabla ya kuomba uwepo wa Mungu na kumwambia Mungu, nataka unitawale sasa. Zaburi 105 mstari wake mdogo wa 4 unasema nini? Na 5
Zaburi 105
mstari wa 4,
mstari wa 4, Biblia inasema ifuatavyo.
sema polepole.
Ndio.
Ndio,
Mtakeni Bwana
mtakeni Bwana. Kwa lugha nyingine, mtafuteni Bwana.
na nguvu. Mtafuteni Bwana Na nguvu zake.
Mtafuteni Bwana na nguvu zake.
Utafuteni uso wake
Utafuteni uso wake
siku zote. Amen.
siku zote. Tafuteni Bwana na nguvu zake zote. Utafuteni uso wake siku zote. Lazima kama wewe usimame na kutafuta uso wa Mungu, uwepo wa Mungu, ili upate ushindi siku zote dhidi ya matatizo yote ambayo yanasumbua maisha yako. Na miujiza au ishara ya Mungu zitafuatana na wewe kwa sababu Bwana yupo pamoja nawe. Na Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia nini, haijalishi changamoto ulizo nazo, lakini Mungu ni mkubwa katika maisha yako. Mungu ni mwaminifu katika maisha yako. Milango gani ambayo imekuzuia? Acha nimwambie mtu mmoja leo ambaye ni mkimbizi. Uwepo wa Bwana ukitembea na wewe, hakuna milango itafungwa, hakuna ofisi itafungwa, hakuna lawyer atakutupa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umetembea na Mungu. Kuna watu wako hapa, safari zao zimekwama, lakini nitarudi hapa nikisikia wamesafiri. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudi hapa nikisikia wamesafiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao nyumba zao zimekwama kabisa, lakini nitarudi hapa wakishuhudia ya kwamba Bwana amewapigania kwa sababu wamejifunza kutembea nao. Kuna wale ambao maisha yao yamekuwa magumu, machozi yamekuwa kila siku, lakini uwepo wa Bwana ukionekana, Bwana anaweza kufungua, Bwana anaweza kuyapanguza machozi yako kwa sababu yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mama, vuta machozi yako ya kila siku ndani ya maisha yako. Usidanganye watu ya kwamba una furaha. Hapana, moyo wako umeghadhibika, moyo wako una machozi, moyo wako una kilio, kwa sababu umepitia mengi mengi. Watu wanaweza kufikiria kwamba uko salama, lakini usalama hakuna. Lakini una usalama kwa sababu Mungu ni mkubwa na anaweza kila kitu. Mama, wakutukane wasikutukane, wakudharau wasikudharau, unajua una nani. Bwana Yesu asifiwe. Wakupige vita au wasikupige vita, usioneshe shida, usioneshe shida kwamba una Mungu, lakini onesha, usioneshe Mungu kwamba una shida, lakini ambia shida, nina Mungu ambaye atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Umepitia mengi katika maisha yako, mais il y a quelqu'un qui est parti. Kuna nguvu ambazo zilikuachilia, kuna uwepo wa Mungu ambao umekuachilia, kuna nguvu za Mungu ambazo zimekuachilia, lakini bado Bwana ni mwema sana juu ya maisha yetu. Kuna mtu ambaye anakwenda kupokea kitu asubuhi ya leo. Kuna mtu ambaye anakwenda kupokea kitu mchana wa leo. Kuna mtu ambaye anakwenda kufeel presence ya Mungu kwa wakati wa leo. Kuna mtu ambaye anakwenda kupanguza machozi mchana wa leo. Kuna mtu ambaye anakwenda kuvuka ngazi mchana wa leo. Kuna mtu anakwenda kusaidiwa mchana wa leo. Kuna mtu amefanikiwa mchana wa leo. Amini ya kwamba Mungu anaweza. Mwimbaji, simama, funga mlango wako, tuombe pamoja uwepo wa Bwana. Mwimbaji anaimba sauti, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatenda muujiza ambao mwanadamu hawezi kuutenda. Nataka tuingie katika hali ya kuomba na Mungu tuonekanie leo. Oh Yesu, asante. Umwambie Mungu nataka kutembea wewe. Il y a longtemps, Seigneur, que je marchais seul. Aujourd'hui, Seigneur, je vais marcher avec toi. Umwambie Baba, imekuwa muda mrefu nimetembea peke yangu, lakini leo ninatembea na wewe Bwana. Kuna mtu ambaye amekuwa muda mrefu yuko ndani ya kanisa, Mungu anakwenda kugusa. Sikia ya kwamba kuna mkono unagusa mgongo wako leo. Kuna mtu yuko ndani ya kanisa, miguu yake imemsumbua. Oh Yesu Bwana, sikia, kuna kitu ambacho kinatembea ndani ya miguu yako.
Hallelujah.
Il y a la présence de Dieu. Kuna mtu ndani ya, oh Yesu asante. Kuna mtu ndani ya mkutano, tumbo lake limemtatiza usiku na mchana. Oh, il y a quelqu'un.
Kuna mtu anamgusa mchana wa leo. Yes.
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 Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Yes. Yes. Yes, Bwana.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Yes, Bwana. Oh, nataka usimame kwa miguu yako. Umwambie Baba, nataka uniguse leo.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Nataka Yesu ukapande vita vyangu. Oh, que ta présence me touche, Seigneur.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.
Yesu Bwana, asante. Kuna mtu ambaye anaguswa leo.
Unafanya
Yesu Bwana, unatosha. Nataka uniguse. Badilisha maisha yangu. Badilisha maisha yangu. Badilisha maisha yangu. Ah, haufananishi Bwana. Inawezekana umeshindwa. Inawezekana umejaribu. Hata milango ya safari mbele zako imefungwa. Hata milango ya pesa imefungwa. Kila kitu kwako kimefungwa. Umekuwa mwenye machozi katika maisha yako. Oh, ya Injili. Oh, ya Injili. Acha Roho Mungu aseme na wewe mchana wa leo. Acha Roho Mungu ajidhihirishe mchana wa leo ndani ya maisha yako. Acha uwepo wa Mungu uonekane ndani ya maisha yako. Yes. Yes. Achilia nguvu za Mungu ndani mwako. Mwambie Baba mchana wa leo, inua sauti ya maombi. Mwambie Baba mchana wa leo, ninataka uwepo wako katika maisha yangu. Omba uwepo wa Bwana ndani ya maisha yako. Il y a quelque chose qui veut se manifester en toi ce soir, ce matin. Kuna kitu ambacho kinatendeka ndani mwako.
Nahitaji Bwana nikuone katika maisha yangu siku ya leo. Nahitaji Bwana katika maisha Bwana, nahitaji nikuone Bwana wa maisha, nikuone Bwana wa maisha.
Nataka uombe. Achana na vyombo, nataka uombe. Hata mpiga nzenze anahitaji kuomba. Kwa hiyo hata mpiga nzenze anahitaji uwepo wa Mungu. Kwa hiyo acha vyombo tuombe. Inua sauti yako kwa sauti kubwa. Muoneshe kile ambacho umeshindwa. Muoneshe kile ambacho hutafaulu kwenye maisha yako. Inua sauti yako ya maombi. Please, inua sauti yako ya maombi. Mwambie Baba, badilisha hali ya maisha yangu. Mwambie Baba, nataka uniguse mchana wa leo.
Gusa maisha yangu, gusa
Inua sauti yako ya kuomba.
kila
Inua sauti yako ya kuomba. Inua sauti yako ya kuomba. Inua sauti yako ya kuomba.
guse maisha,
Inua sauti yako ya kuomba.
guse maisha yangu, nenda ukaguse Bwana, nikuone
Nasema inua sauti yako ya maombi. Kuna kitu ambacho Bwana anatenda. Kuna kitu ambacho Bwana anatenda leo. Kuna kitu ambacho Bwana anatenda. Kuna kitu ambacho kinafunguliwa mbele za uso wako. Oh, kuna magonjwa ambayo anakuachilia mchana wa leo.
Seigneur Jésus. Ni wewe Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Tulizana mahali ulipo, inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu. Jehova Baba wa mbinguni, msaada wetu naishi mahali pa kuinuka. Mungu Baba yetu ni wewe na hakuna mwingine aliye sawa sawa na wewe. Baba, taifa lako nimeliinua mchana leo. Na wengi ambao wamepitia changamoto za maisha yao na wamejikuta wako wenyewe. Baba, kuna wengi ambao wamepitia matatizo ya maisha yao wamejikuta wako wenyewe. Baba, kuna wengi wamepambana kwenye maisha yao wamejikuta wako wenyewe. Lakini mchana wa leo Baba, dhihirisha uwepo wako mahali hapa. Tembea ndani ya mkutano, mguse mama huyu. Tembea ndani ya mkutano, mguse baba huyu. Tembea uguse kijana huyu. Tembea uguse dada huyu leo ambaye anahitaji msaada wako Bwana. Baba, nataka uwepo wako. Baba, nataka mamlaka yako. Baba, nataka uweza wako mguse mtu mmoja. Baba, badilisha hali ya maisha yao. Baba, pigana vita vyao tangu sasa Bwana. Chochote kilichoinuliwa kwenye maisha yao hakina mamlaka tena. Oh Yesu, pambane vita. Simama kama vile Mungu usiyeshindwa. Simama kama vile Mungu ambaye siku zote unatenda. Kilio cha mama huyu, kukata tamaa kwa mama huyu, machozi ya mama huyu, maswali ya huyu baba, maswali ya huyu dada. Baba, chochote ambacho kimekuwa mzigo mzito kwenye maisha yake, uwepo wako unatosha. Chukua mzigo wake pamoja naye Bwana, msaidie kwa kila jambo. Acha neema yako izidike, acha uwepo wako utende haki Bwana, kwa kuwa ninajua ya kwamba daima utatenda. Ni katika jina la Kristo Yesu Bwana Mwokozi wetu naomba, nikiamini ya kwamba kutoka kwao hapa watashuhudia matendo yako makubwa, watashuhudia kwamba wamekutana na wewe. Acha Bwana ujidhihirishe kwenye maisha.